8. Kwa hiyo kabla ya mwaka kufunga wasubiri kitu kizuri kutoka kwangu. That's it.
Okay. Lakini sababu la hilo pia labda ukapata nafasi ya kuonana na Wema Sepetu. Mwaka unaisha, tunaambiana mambo mazuri. Kitu gani ambacho ungemwambia Wema Sepetu?
Ningemwambia nadhani tungefanya movie ya kufunga mwaka.
Okay, Irene Uwoya, umekuwa unapokea komenti nyingi sana unapomposti mwanao kwenye mitandao ya kijamii hasa wa Instagram. Unahisi kama star kubwa kama nyinyi ushawishi mkaweka maisha yenu tofauti labda na kwenye mitandao ya kijamii?
Sorry?
Umekuwa unapokea komenti nyingi sana kutoka kwa mashabiki pale unapomposti mwanao. Unahisi kuna ulazima wote wa mastaa kama nyinyi kutenganisha maisha yenu binafsi na kwenye mitandao ya kijamii?
Of course, hata hivyo tunatenganisha maisha yetu binafsi na mitandao ya kijamii.
Sasa kwa nini zinakuja komenti kama hizo, labda mnaposti labda wazazi wenu, wapenzi wenu au watoto wenu?
Kuna saa inabidi. Kuna saa inabidi.
Wanawake wanapopendeza huwa ampeani zile shout out, bwana Irene umependeza sana, sijui bwana Johari umependeza sana, huwa kama msifiani. Kwa nini inakuwa hivyo kwenu?
Sidhani kama kuna ukweli kwa sababu mtu kama amependeza, unajua tu amependeza na unamsifia. Kwa hiyo sidhani kama kuna ukweli kwenye hilo.
Na bado unaendelea kula bata?
Of course naachaje sasa?
Kwa mfano hapa tukitoka bata linaendelea wapi?
Last minute.
Aha.
Unaamini katika hili kama Wema Sepetu ni mmoja kati ya mastaa ambao amepoteza mvuto?
Sorry?
Unaamini katika hili ambalo unasema Wema Sepetu ni mmoja kati ya mastaa ambao wamepoteza mvuto?
Siamini. Siamini kwa sababu bado ni mzuri na anavutia sana.
Na vipi kuhusu mahusiano yao yeye na anti? Unazungumziaje? Ikiwa kuna watu walikuwa wamezungumzia kwamba ni mahusiano ambayo sio ya kawaida na nyinyi ndio marafiki zake na watu ambao mnakaa nao karibu, unaizungumziaje ule uhusiano uliopo kati ya Wema pamoja na anti?
Mimi naona ni kawaida tu, ni marafiki mbona muda mrefu. Kwa hiyo ni watu ambao wana urafiki muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi naona sawa.
Mpaka ile kukisi kuitiana sijui ani dia
Kwa sababu sisi ni vitu vya kawaida tu, kwani kuna what's a big deal?
maadili.
Na hiyo ni kitu cha kawaida. So kumkisi mtu haimaanishi kwamba eti kukisi ndo no. Ni vitu vya kawaida kumuita mtu darling, hata wewe unaweza kukuita darling. Yeah, it's fine.
Wewe sasa mpenzi wako anamkisi labda sehemu yoyote fresh.
No, inategemea kuna kisi, unajua kisi zinatofautiana. Ukimkisi mtu katika hali ya urafiki inaonekana, na ukimkisi kwenye hali ya mapenzi inaonekana. Kwa hiyo mimi naona ni kitu cha kawaida tu cha urafiki. Kwa hiyo kama ni mpenzi wangu anamkisi mwanamke kwa urafiki, no problem.
Tukio gani ambalo mpenzi wako kulifanya huwezi ukamvumilia kabisa?
Akicheat.
Mambo umependeza.
Poa. Asante.
By the way, mimi nakujuaga ukijaga kwenye SwahiliFlix lazima kuwe na jambo. Leo kuna jambo gani hapa?
Huku leo kuna mambo mengi sana. Acha tukaone.
Kwa ni surprise.
Yeah, ni surprise.
Wow, kitu gani ambacho watu wakifahamu kwenye msimu wa SwahiliFlix mwaka 2019, kwa sababu ni mambo moto always.
Sorry?
Kitu gani ambacho leo wakifahamu kutoka kwa watu ambao mara zote wanaiona SwahiliFlix kupitia Uwoya, kitu gani ambacho sasa hivi watutegemea?
Vitu vingi, wataona kazi zetu nyingi sana kupitia SwahiliFlix na vitu vingi vingi zaidi ya movie. Vingi mno watavipata SwahiliFlix.
By the way, unaonekana ni mtu ambaye una effort sana SwahiliFlix, kwamba unafaidika sana kupitia SwahiliFlix au ni kitu gani? Maana wategemea kwamba watu wa Bongo Movie hawafaidiki sana na movie sasa hivi mwaka 2019.
No, naamini SwahiliFlix ni wakombozi, wamekuja kwa ajili ya kutukomboa sisi wasanii, na sio wasanii wa filamu tu, hadi wa music and wasanii wote kwa ujumla.
Tunafunga mwaka 2020, watu wategemea nini kutoka kwako?
I say vingi sana. Kabla hata ya kufunga mwaka pia vingi zaidi. Yeah.
Ule ujauzito uliishia wapi?
Sorry?
Ule ujauzito uliishia wapi?